Bwana Yesu apewe sifa. Majina yangu naitwa Mchungaji Jofrey Daudi, mchungaji wa kanisa la TAG Global Christian Church. Karibu sana katika chaneli hii tunapoendelea kujifunza habari ya uchumi na hasa kuangazia katika swala dhima la mfuko wa dharura. Sehemu ya kwanza tulipoanza, tulianza tukiangazia maswali matano muhimu ambayo unaweza ukajiuliza. Hata mimi nafika hatua nilijiuliza, kwa hiyo natamani sana na wewe isiwe shida kwako. Sasa leo natamani tuangalie sehemu ya pili hii, nini maana ya mfuko wa dharura? Nini maana ya mfuko wa dharura? Nini maana ya mfuko wa dharura? Ninazo maana kubwa nne ambazo natamani leo tujifunze, na ikiwa sehemu yetu ya pili, Mungu atakubariki sana. Nini maana ya mfuko wa dharura? Maana ya kwanza ni hii: mfuko wa dharura ni mfuko wenye fedha maalum kwa ajili ya dharura tu. Ni mfuko wenye fedha maalum kwa ajili ya dharura tu na wala si vinginevyo. Ni mfuko wenye fedha maalum tu kwa ajili ya dharura na wala si vinginevyo, na wala si vinginevyo. Kwa hiyo sio mfuko kwa ajili ya akiba, hii ni dharura. Kwa hiyo kile chombo unachoweka chini ya uvungu wa kitanda ukatengeneza, inaitwa vibubu, vile vibubu kaweka chini ya kitanda. Nadhani hiyo ndio mfuko wa dharura, kwa sababu ukipata shida huko unakimbia sana kubomoa hicho kimkoba, alafu na kwenda kufanya shughuli nyingine. Kwa hiyo sio akiba, hiyo ni dharura. Sasa maana ya pili ni hii: ni mfuko ambao humsaidia mtu kukabiliana na dharura pindi zinapotokea. Ni mfuko ambao humsaidia mtu kukabiliana na dharura pindi zinapotokea. Hiyo ni maana ya pili ya mfuko wa dharura. Kwa hiyo nini sasa? Ni mfuko ambao humsaidia mtu kukabiliana na dharura punde zinapotokea. Dharura ni nyingi sana, nimezitaja huku chini utaona, lakini zipo nyingi sana. Sasa huko maalum kwa ajili ya kukabiliana. Kwa hiyo kama huna huo mfuko, inaweza ikawa shida kwako ndugu yangu. Jifunze kuweka mfuko wa dharura. Lakini jambo la nne la kuzingatia, dharura hizo ni zipi sasa? Zinaweza kuwa magonjwa. Dharura inaweza ikawa magonjwa, inaweza ikawa vifo, inaweza ikawa ajali, lakini pia kuna majanga ya asili kama moto ambao unaona California umetokea sasa hivi, hawajui wafanye nini, waende wapi. Lakini pia inaweza ikawa tetemeko kubwa la ardhi na vitu vingine vya asili ambavyo vinaathiri katika mfumo mzima wa dunia. Sasa hayo yote ni majanga, hayo yote ni majanga. Kwa hiyo rafiki yangu, ndugu yangu mpenzi, unatamani sana ujue nini maana ya mfuko wa dharura. Hii ndiyo maana. Nimekusihi sana ujue, maana ukijua itakusaidia sana. Karibu sana katika sehemu yetu ile ya tatu, tuangalie faida za mfuko wa dharura. Na Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe channel hii na kulike na kushare na wengine ili pia uweze kujifunza. Mwaka 2025 ni mwaka wa baraka. Mungu akubariki. Amen.